Okay, tukatizame criticism za hii welfare definition, tukaangalie imekuwa criticized vipi hii definition. Kama definition ya mwanzo tulivyoona imekuwa criticized ile ya wealth, lakini na hii pia imekuwa criticized, na lo criticize hii definition ni Lord Robin. Tutakuja kuona na yeye atatoa suggestion zake hapo mbele. Lakini tuwe tukaanza na criticism ya kwanza kabisa. Wanasema katika hii definition kwamba narrow down the scope of economics, kwamba scope of economics imeonekana kuwa ni ndogo ama imefinywa sana. Katika maelezo anasema according to Robbins, the use of the word material, matumizi ya hili neno material in the definition of economics considerably narrow down the scope of economics. Anasema matumizi ya hili neno material, kwamba hili neno lilivyochukuliwa kwamba limechukuliwa, halijachukuliwa katika mapana, limechukuliwa katika ufinyu katika hiyo definition yao, because there are many things in the world which are not material but they are very useful for promoting human welfare, kwa sababu katika dunia kuna vitu vingi, vitu tofauti tofauti ambavyo vyenyewe sio material lakini vinasaidia katika kupromote human welfare. Mfano akatoa services mbalimbali kama vile doctor and teachers. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vyenyewe navyo vinapelekea welfare. Kwa mfano hawa madoctors wanawatibu watu ambao watu wanakuja baadaye wana survive, wanarudi katika afya zao. Walimu wana provide education ambayo inawasaidia watu wanasoma vizuri, wanapata baadaye wakibahatika kupata ajira zinawasaidia kuimprove welfare zao. Lakini vitu kama hivyo havionekani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vyenyewe sio material lakini pia vina effect katika hii kupromote welfare ya mtu. Wao hawajavitaja, kwa wao walibase katika hili neno lao material tu kwa kuangalia vitu ambavyo vinaonekana kwa macho. Lakini criticism nyingine wanasema kwamba ni relation between economics and welfare, uhusiano kati ya economics na welfare upoje? Anasema there are many activities which do not promote human welfare but they are regarded economic activity. Kuna economic activities nyingine ambazo hazipromote welfare lakini wenyewe wamezichukua kama nini? Economic activities ambazo zina promote hiyo welfare. The manufacturing and sale of alcohol goods, kwa mfano tu hiyo manufacturing and sale of alcohol goods, utengenezaji na uuzaji wa hizi bidhaa ambazo ni za pombe, kwamba hichi kitu sawa ni economic activity lakini haipelekei welfare yoyote kwa binadamu, zaidi inapelekea majonzi ama inapelekea binadamu azidi kufilisika pia kutokana na hii tunajua madhara ambayo yanapatikana katika alcohol. Pengine hata afya yako inaweza ikadhorota, lakini pia mara nyingi walevi waga wanatumia pesa hovyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipelekei katika welfare, lakini pia ni economic activities. Kwa hiyo tunaona hapo uhusiano kati ya economics na welfare, yani walivyoonyesha uhusiano hapo kwamba ni kitu ambacho sio cha ukweli. Kingine wasema kwamba hichi kitu ni impractical, kama tulivyosema juu kule, the definition of welfare is of theoretical, kwamba hii definition yao ni kama tu theory, lakini in practice kwamba haipo real in nature. It is not possible in practice the devices man activities into material and non-materials, kwamba according to hawa walioelezea hii definition ya welfare kwamba hii ni device, sorry, amesema kwamba it is not possible practice to divide man's activities into material and non-material, kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani according to wao walivyoonyesha kwamba kudivide binadamu katika kazi zile za binadamu katika hii material and non-material, kwamba wao wenyewe waliconsider material only, lakini tunaona kwamba kuna immaterial ambazo zenyewe kama nilivyotaja hapo ni doctors, kuna teachers, professors, yani zote zile ambazo ni non materials, lakini wao hawajaziconsider hizo, kwa hiyo wame narrow hicho kitu ambacho tunasema kipo in practical, kwamba hii definition imebase tu katika theoretical lakini haipo practical. Okay, hiyo ni criticisms Za hiyo definition ambayo imebase katika welfare.